Na kitu ambacho Majiha anatakiwa kupambana nacho ni kutokubali kupotezwa.
Hey!
Stopa.
Down goes Bongani!
Stopa kamlambisha sakafu. Duma! Duma!
Down goes Bongani! Down goes Bongani!
Profesa amelamba sakafu sekunde 6 kabla ya raundi ya 4 kukamilika. Chago anamuuliza
Anapawa kushinda nani?
Bongani.
Bongani. Na Bongani katika mechi zake zote hajawahi kukutana na mechi kama ya hivi ujue. Hizi za hizi mwishoni mwishoni wakati huko anamalizia. Hajakutana mechi za hivi.
Inaonekana Coach Kwame amefanyia kazi pamoja na wenzake kwa kuwa amemwona kwamba Bongani huwa ana staili gani katika kumalizia, kwa sababu tumeona ubora ule ambao anao yeye mwishoni leo limemkuta katika raundi iliyopita.
Yeah.
Haya, bado anatafutana, gadi zipo makini, mikono haishuki. Break, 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 break. Wamegongana. Box. Sidhani kama kuna cut, manake nimeona Majiha anaishika. Kuna kinundu fulani hivi. Nadhani kunatokea mgongano. Bado wanatafutana. Kuna mwamba mmoja humu ndani anapiga kelele utafikika kabwa, lakini ndio shangilia yake. Kuna vituko. Hii ni PTA. Tuko katikati ya jiji la Dar es Salaam, Manispaa ya Temeke hapa. Shughuli ni ya moto ndani ya ukumbi wa Sabasaba. Bongani Mahlangu kutoka Afrika Kusini dhidi ya Fadhili Majiha kutoka Tanzania. Stopa dhidi ya Profesa.
Body shot.
Bado mambo yanaenda. Umakini kwa kila bondia. Kila ngumi inahesabu, kila hatua inahesabu.
Bongani taratibu ameanza kuwa mtulivu sana sasa hivi kwa sababu amegundua pia anapigana dhidi ya mtu ambaye ni counter puncher mzuri, kwa makini.
Yeah.
Stopa anataka kustop gani?
Bongani na wakati mgumu sana leo.
Bongani leo amekutana na wakati mgumu.
Au kwa sababu kanyoa rasta.
Kwamba Samson ya Samson.
Samson alipotoa nywele baada ya kudanganywa na Delila, nguvu zikaisha.
Nafikiri amekutana na bondia mzuri.
Je, nani
Amekutana na bondia mkali sana. Fadhili Majiha ni mmoja kati ya mabondia wakali ambao tuko nao. So kuna maswali yanaulizwa kutokana na ubora ambao ni Fadhili Majiha yuko nao.
Yeah.
Especially uwezo wake wa kufanya counter punching, lakini pia uwezo wake kwenye kupunguza ulingo ni moja kati ya mambo ambayo naona kabisa anampa wakati mgumu Bongani Mahlangu.
Na kitu ambacho Majiha anatakiwa kupambana nacho ni kutokubali kupotezwa. Stopa.
Down goes Bongani!
Stopa kamlambisha sakafu. Duma! Duma!
Down goes Bongani! Down goes Bongani!
Profesa amelamba sakafu sekunde 6 kabla ya raundi ya 4 kukamilika. Chago anamuuliza Profesa, uko vizuri? Anamwambia niko vizuri, tembea. Anamwambia natembea, twende. Raundi imekwisha.
Left hook ya Fadhili Majiha kwa mara nyingine imemletea shida Bongani Mahlangu.
Kakutana na left hook.
Profesa.
Tutaiona hapa jinsi ilivyorejea, lakini angalia, alipata ngumi ya kwanza akatoka akarudi. Sio hii.
Oh, hii sio hii, yes.
Hii ndio imerudiwa tena hii. Hiyo hapo.
Right.
Ilikuwa ni left hook afu aka connect na right hand ambayo ndio ilipeleka chini.
Ilikuwa ni right hook. Aha, kwa sababu alipeleka hapo.
Left hook hiyo, then right hand ndio ambayo imempeleka chini, yes.
Right ndio imemweka chini.
Hesabu zake hatua moja kurudi nyuma.
Yes, na nafikiri alikwenda chini kwa sababu alikuwa wakati anakutana na hiyo right hand alikuwa anarudi nyuma, so akawa amekosa balance.
Hazikukamilika. Anarudi nyuma.
Hawa wanaopigana sasa hivi nawaona kama wapigania uhuru ambao watatengeneza msingi na wanaokuja baadaye nchi itakuwa huru na watakula matunda. Yeah.
Mimi ambaye simfahamu Hassan Mwakinyo ni bondia namna gani?
Ambaye wamfahamu utakuwa kama mimi, hatumfahamu wote.
Tuko na Mfaume ambaye ametokea hapo kwenye uwanja wa TPDC kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anashuhudia mchezo. Mfaume, inakuwaje mchezo?
Bwana poa kaka.
Kama kawaida?
Kama kawa.
Kwanza washukuru wa Tanzania, mwitikio umekuwa mkubwa kila sehemu, ngumi sasa zikienda watu wanajaa.
Pia tunawashukuru wa Tanzania kwa ujumla pamoja na wadhamini wetu wakuu Azam na makampuni mengine na kiukweli inatusupport sana, na pia nimpongeze mwandaaji wa pambano hili, mapambano yalikuwa mazuri. Watanzania.
Tumeenjoy na niwapongeze Watanzania wenzangu wote waliofanya vizuri, Ibra Class, Stumai Muki na Fadhili Majiha.
Kwa wakati pambano la Mfaume la Ibra linaendelea, Mfaume, ni kama kuna nyakati ulitamani uende kwenye kona ya Ibra, kuna maneno ulitamani kumwambia. Ulidhani kwa nini?
Game ilikuwa ngumu kwa sababu Mchina ni bondia mzuri, ila tumeshinda kwa majaji wote. Kwa sababu gani? Yule Mchina alikuwa anawinda apige panchi Ibra akae, lakini Ibra alikuwa na score ngumi nyingi, ndio maana tumeweza kushinda kwa majaji wote.
Lakini pia tumeona Mchina ni mmoja kati ya mabondia bora na tumeona Watanzania wote wameridhika kwa hiki ambacho kinaendelea. Sasa hivi tunaona mabondia bora wanakuja kwenye nchi yetu. Hii ina thamani gani kwenye ngumi?
Hii ni morali kwa sababu ni kuendelea kwa mchezo wa boxing, kwa sababu hata sisi kila siku unaona unasikia mara leo hii ninavyoongea bondia wetu kutoka nako Pius Mpenda anachezea ubingwa wa WBC, World Boxing Champion, ubingwa wa dunia wa Uturuki. Kwa hiyo kama sisi tunatoka nje na wao wanatoka nje kuja hapa, kwa hiyo ni mafanikio alhamdulillah.
Tuliona pambano la Majiha na Bongani. Ilikuwa ni pambano bora kweli kweli. Unalizungumziaje?
Nampongeza sana Fadhili Majiha kwa sababu Profesa Bongani ni bondia mzuri. Tuliona alipocheza na Tony Rashidi mara ya kwanza, tulipoteza Tanzania mara ya pili, tukasawazisha makosa. Kwa hiyo Bongani bondia mzuri na Majiha amefanya kazi, anastahili pongezi.
Lakini tumeona Bongani ni kama amelalamika na anataka rematch. Kwa ulivyokiona iko sawa ama ni sehemu ya
Kulalamika nini? Kapigwa, kahesabiwa, kapigwa raundi zote. Ndio inapokuwa mara nyingi mabondia wakipoteza wanakuwa hawakubaliki kushindwa.
Kipi kimekufurahisha leo?
Na nimefurahi watu wamejaa, kumependeza na tunaamini kabisa kwamba mchezo ulikuwa mzuri kwa mabondia wote kuanzia utangulizi mpaka pambano la mwisho. Kwa hiyo nimpongeze promoter.
Mfaume, upo kimya sana, mashabiki wanawako wanakuuliza vipi?
Coming soon. Muda sio mrefu mtasikia mapafu ya mbwa anacheza na nani? Bondia yoyote tena mkali. Yeah.
Lakini watu wanasema sasa hivi unanenepa sana, shavu kubwa zinachomoka kama mwanzo.
Nimeongeza weight sasa hivi. Sasa hivi nataka niwe weight.
Umeongeza weight. Uende wakina tuko kina twaa kule.
Wapo mabondia wengi, kuna kilo 80 kule 90. Sasa hivi unaweza kusema nimenenepa kwa sababu gani? Nafanya mazoezi sio makali kwa ajili ya mechi, ila nafanya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza nguvu ili nikimpiga mtu chuma afe.
Neno lako moja kwa mashabiki zako, lakini na mashabiki wapenda ngumi.
Hivi karibuni mapafu ya mbwa, dua zenu wa Tanzania.
Bana, shukrani. Kati ya Ibrahim Classic na bondia kutokea China, kulikuwa na ugumu wa namna gani?
Hamna ugumu, mechi kawaida kama kawaida na mechi zingine. Kwangu mimi siwezi kusema kwa kuna ugumu kwa sababu mimi nikachezesha mechi na nimeona mechi ilikuwa nzuri na amecheza vizuri. Lakini tusema kwa mabondia wanayekuwa wadogo, referee inabidi kuwa makini sana kwa sababu wanakuwa na rough punch sana. Rough punch ambazo wanapiga uchogoni inaweza kumpelekea bondia ulemavu wa maisha. Sasa ndio maana mimi huwa nakuwa makini sana kwa rough punch hizo za under belt na mgongoni, huwa nakuwa makini sana. Sipendi kabisa na siwezi kukubali. Ukifanya ujinga huo mimi naweza hata kumaliza pambano.
Kuna watu wanasema Pendo ni bingwa kukata watu max unapofanya makosa.
Ukifanya makosa nini maana yake? Kwa sababu pale kwenye ringi huwezi kumchapa fimbo useme ndo ataacha kufanya foul. Foul fimbo ya pale ni kukata max. Ukishamkata max bondia atakuwa makini na atacheza vizuri. Kwa sababu anamchezea mwenzio rafu, lazima referee uwe makini.
Kipi ambacho ulikiona kwa bondia yule Mchina?
Ni mzuri, ni bondia ambaye ana skills. Basi.
Pambano la Majiha na Bongani unalizungumziaje?
Pambano ni nzuri, ilikuwa la kata na shoka, tumefurahi. Mimi mwenyewe kama mshabiki wa Majiha na mshabiki na kama Mtanzania nimefurahi. Majiha alicheza vizuri, katuonyesha upinzani, kafanya upinzani mzuri. Tumeenjoy, mechi ilikuwa nzuri.
Pendo, kuna wakati kipindi Majiha anapigana nilikuwa nakuona kama unatikisika hivi. Ni nini ambacho kilikuwa kinakuja akilini mwako?
Majiha kwanza ifahamike, Majiha ni opponent wangu. Ni wanasema sparring partner. Majiha ndio mimi wakati napigana ngumi nilikuwa nacheza na Majiha. Majiha ndio kwa sparring partner wangu. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namjana, ni mtu ambaye nilikuwa nalia kila siku kwa nini apewe mechi. So nimemwona amepewa mechi mbili hizi kubwa zote, amecheza amefanya vizuri, nilikuwa nafurahi.
Ameshinda mkanda wa WBC. Hii unadhani inamuongeza kiasi gani, inamfanya kuwa mkubwa kiasi gani?
Anawezidi kuwa mkubwa na atazidi kuwa mkubwa kwa sababu Majiha ni bondia ambaye anasikiliza na imani atafikia pale ambapo, kwa sababu tulikuwa tunatamani zamani tulikuwa tunakosa wadhamini, leo tumpata wadhamini, tunafurahi na ninamwambia Majiha aweke discipline kwa kocha ili aweze kufika anapotaka.
Kwa mara ya kwanza mkanda unapigana Tanzania, unadhani unaongeza thamani ya ngumi kiasi gani kwa
Imenyanyua, imezidi kunyanyua ngumi kwenda juu kwa sababu kama WBC na tunamuona Mr. Auchi mwenyewe kaja hapa, sijui ndio yeye mwenyewe au ni msaidizi wake, kitu tunaona yani wametoka walikotoka mpaka wamekuja hapa kwa sababu kusimamia Mkanda. We have to say thanks God for everything, sababu bila yeye Mwenyezi Mungu sisi hatungeweza kufika hapa.
Tunaona Bongani analalamika, anasema hakufanyiwa fair, raundi 12 zimeshushwa raundi 10, lakini pia anaamini majaji hawakuwa upande wake kwenye point,
Sasa wewe majaji watakuja upande wako kwenye point wakati wewe mwenyewe ushawishi majaji. Wewe utakuwa upande wangu wakati nimecheza vibaya? Si lazima utakuwa kwa upande mtu ambaye anacheza vizuri. That's why majaji amefanya vizuri.
kwenye upande wa raundi.
Around mimi sijui kwa sababu ubingwa unaanza round 10 mpaka 12. Kwa hiyo huwezi kumpangia bosi achezeshe round gani. Bosi ndo kasema 10 round. Sasa yeye anataka 12 round. Mimi siwezi kuongelea kwa sababu kwanza mimi sikuwepo nini. Yaani hiyo ni sababu alikuwa anatafuta kama angeweza kupiga, kwa sababu alivyoambiwa 10 round kwa kile alichokuwa amekificha kwa round ya mwisho angekifanya pale, ameshindwa kufanya. Sasa si wa Tanzania tu sio tunaangalia angalia watu wanalalamika. Kwanza mabondia kulalamika ni kawaida yetu.
Bwana, tunaye mdau wa michezo lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa kwenye upande wa soka, timu zote za vijana, senior, lakini pia amepata kutumikia vilabu vingi sana kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa na maana klabu ya Simba, Yanga, Azam na timu kibao za kisiwani Zanzibar. Amri Kiemba, usiku wa ngumi umetamatika. Fadhili Majiha anamkalisha Bongani Mahlangu, lakini pia tumeshuhudia Ibra Class akimkalisha ndugu yake Jackie Chan na Jet Li hapa hapa PTA 77. Kwako ni usiku wa namna gani kwenye mchezo wa masumbwi Tanzania? Karibu sana.
Nadhani ni mwendelezo wa masumbwi kwenye mapinduzi, ni mapinduzi ya masumbwi nchini. Unaona sasa hivi ni aghalabu sana kusikia mtu kaenda kuangalia ngumi kapigwa, sijui kaenda kuangalia ngumi kaporwa, sijui kakabwa. Hamna, sasa hizi unaangalia ngumi unakwenda nyumbani. Lakini pia leo nimefurahishwa na namna ambavyo wageni wamekuja kutu challenge. Tumekuwa na ngumi nzuri sana kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi zinamalizika. Kwa kwangu mimi kiu yangu imekatwa, yani nimeacha usingizi, lakini nilichokuja kukipata kimetosha kabisa na nimeridhishwa na waandaaji na aina ya mabondia ambao walichagua kuja kupambana na mabondia wa kwetu.
Nataka uniambie kwa mustakabali chanya wa mchezo wenyewe. Tunaambiwa mchezo wa ndondi ndio mchezo nambari 2 kwa mahaba ya Watanzania wengi. Ukiacha mchezo wa soka ambao naye kuna Simba na Yanga, basi mchezo wa ngumi unapendwa sana na mingine inafuata. Unaona mchezo wa ngumi unakwenda unashamiri ama kuna sehemu umekwama ama unauonaje wewe kwa taswira ya jumla?
Ukilinganisha na namna ambavyo ulikuwa miaka miwili mitatu nyuma, unaona kuna mwanga, kuna sehemu mchezo wa ngumi unaelekea, japo bado jitihada zinahitajika, kwa sababu pia watu bado hawajapata ile hali halisi kwamba sasa hivi kwenye mapinduzi ya ngumi kuna nini. Kuna wale ambao wako na wale mawazo ya zamani, siwezi kutoka usiku kwenda kwenye ngumi, unaweza ukarudi umepoteza hiki umepoteza hiki, lakini nadhani kwa miaka miwili mitatu ambayo tuko nayo, ngumi imekuwa sehemu ya mchezo wa kistaarabu ambao unaweza ukafanya ni mtoko wako wa usiku na familia ukaja ukatazama, lakini pia mabondia namna ambavyo wamekuwa wakipigana, wametoka kwenye ule ubondia wa mtaani. Naona kama pambano la Ibra linamalizika, lakini bado watu wana hamu waendelee kutazama. Kwa mimi naona ngumi zinasogea kulinganisha na ngumi zenyewe. Kwa mara nyingi sisi wa Tanzania tumekuwa mifano yetu, hatuangalii sisi wenyewe tulikuwa wapi tunaenda wapi, tunaangaliaga huko juu ambako watu wapo. Tunashindwa kuelewa kwamba wamewekeza kwa miaka mingi mpaka hapo walipofika, sisi bado tunajitafuta. Kwa kujipima sisi kwa sisi, naona mingumi ukiacha kipindi ambacho kina Matumla walikuwa wanapigana, nadhani kwa sasa hivi tena tunarudi kwenye zile zama.
Leo siku leo mapambano ni mengi, karibu 9 mapambano yamepigwa hapa. Kwako ni pambano gani ambalo limebaki haraka zaidi? Hata ukiamka asubuhi unaweza kuwa mtu wa kwanza kumhadisia mtu usiku wa leo.
Mapambano yote yalikuwa mazuri, lakini mimi naweza ambalo kidogo kama mwanadamu nimehisi litakuwa limenigusa sana ni pambano ambalo alikuwa anapigana yule binti wa kutoka India yule.
Pigana na Stumai Muki.
Nadhani kwangu mimi kwa fair basi sare ilikuwa inamtosha, lakini sio kushindwa kabisa.
Maana ukiangalia kwa macho mawili kama kulikuwa kuna sare pale.
Yani kama alikuwa anataka kushinda, lakini kama kwa majaji haiwezekani, basi ilibidi apate sare.
Hiyo sare. Kuna mambo yanazungumzwa kwamba mchezo wenyewe wa boxing Tanzania
Yeah.
una shamiri, lakini maboksa wenyewe bado hali zao za kiuchumi sio sawa sawa. Kwako rai na maneno yako kwa washikadau, serikali, promoters na wadau wengine wote mchezo wa ngumi, ili tupate angalau mlinganisho, bondia akishuka kwenye jukwaa basi hata mfukoni kwa angalau mwadau wa Ramadhani.
Ambacho mimi naweza kusema, unajua kila kitu kinaanza na safari. Hata leo hii unaonekana wachezaji wa mpira wa miguu wanapata hela, lakini hazikuwa hizo hela ambazo zipo. Kwa hiyo kila kitu kwanza, wale wanaokifanya wanapaswa kukifanya kwa ubora, ili wanaotaka kuwekeza nao wahisi kuna mrejesho utapatikana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ghafla tu watapata hela na kuwa matajiri, lakini hawa wanaopigana sasa hivi nawaona kama wapigania uhuru ambao watatengeneza msingi na wanaokuja baadaye nchi itakuwa huru na watakula matunda. Yeah.
Mimi ambaye simfahamu Hassan Mwakinyo ni bondia namna gani?
Ambaye wamfahamu utakuwa kama mimi, hatumfahamu wote.
Acha basi. Asante sana. Shukrani.